Achana na pesa zako za samaki. Mimi nadai mtu mamilioni. Nataka huko Samba kwanza ni wapi? Nataka huko Samba huko ndo wakanijue.
Sasa ni hapo basi, na hasira zako hapo ushafika hapo.
Haya. Hodi. Hodi huku hodi. Nimesema hodi. Nimesema hodi wenyewe. Ah. Nimesema hodi. Hodi. Nasema hodi mzee.
Karibu, karibu mzee wangu. Tafadhali karibu, naomba ukae.
Mimi sina wakati wa kukaa na mazungumzo.
Tafadhali naomba mzee wangu ukae ili tuweze kuzungumza.
Mimi nina hasira sana.
Naelewa, naelewa kabisa, naelewa.
Watu wananifanyaje mtu kama mtu mjinga hivi na pesa zangu?
Naelewa kabisa, lakini hakuna jambo ambalo haliwezi kusuluhishwa. Pole kwanza, pole, pole.
Eh? Nyinyi nasikia nyinyi ni watetezi wa haki za wanadamu.
Pole.
Mbona mimi nateseka hivi?
Pole babangu. Karibu, karibu, karibu. Hilo tatizo tutalisuluhisha. Lazima tutapata suluhu ya haya matatizo.
Eh?
Poza moyo.
Yaani mtu anifanye mjinga, mimi ninakuja hapa kwa mwisho. Na nikitoka hapa nakata mtu shingo mimi.
Naelewa babangu. Kunywa maji alafu baada ya hapo tuweze kusemezana.
Namna gani bana?
Kunywa maji tafadhali, kunywa maji. Pole. Pole kwa aliyokusibu.
Kwani watu wamekuwa wanyama kiasi hichi?
Pole. Naelewa hizo ni changamoto ambazo zipo, lakini hatuwezi zitatua kama hatuwezi jua tatizo liko wapi.
Ah.
Pole sana.
Tuachaneni bana.
Pole sana. Shida iko wapi babangu? Pole sana. Tatizo ni nini baba?
Mzee Mwachamago
Amefanya nini?
tangu mwaka jana mwezi wa 4 namuuzia shamba. Akanipa pesa kidogo sana na mdai milioni zangu 2. Kila siku nikimfuata anipeleka huku na huku huku na huku.
Naam.
Tangu mwezi wa 9 mimi nampeleka kotini. Kila siku mashtaka yaahirishwa, sijui ajuana na jaji, sijui ajuana na president, sijui ajuana. Kwani inamaanisha hakuna haki?
Ah, pole. Sasa mzee wangu,
Eh? Nadai mtu mwaka umepita sasa.
haki.
Asi anipatie pesa zangu tumalize shamba, ashaanza kulilima, ashaanza kujenga, wanatanua na mke wake. Mimi niko tu hapa nasononeka.
Sasa mzee wangu, kutembea na silaha kama hiyo haitosuluhisha. Sasa tulia, hili tatizo lipo. Sijui kama umesikia habari kuhusu usuluhishaji ama mediation kwa lugha ya Kiingereza.
Mimi habari nilizosikia ni kwamba Samba mnatetea haki za watu.
Ni kweli kabisa.
Hii ya usuluhishaji mimi sijasikia.
Ni kweli kabisa. Sasa usuluhishaji upo, na nikikwambia hivi namaanisha upo, kwa sababu sisi kama Samba tuko hapa kuhakikisha kuwa tunaifikia jamii na tunaweza pia kuihamasisha. Katika swala zima la kuihamasisha, moja kati ya shughuli ambayo tunaifanya, tuko na uhusiano na mahakama. Na mahakama tunayoizungumzia tarehe 15.
Ehe. Hivi nitapata haki yangu?
Ndiyo, tarehe 15 na kuhakikishia itakuwa siku ya Alhamisi, kotini pale Kwale watakuwa wanazindua mchakato mzima wa kuihamasisha jamii kuhusu mambo ya mediation ambayo ni usuluhishaji.
Ehe. Mediation.
Mediation.
Mediation nini hiyo? Meditation kama watu ile kukaa na kufanyaje?
Hapana, hapana.
Eh.
Mediation ni swala zima la kuwa wewe pamoja na huyo mzee ambaye mnadaiana mtakuwa mnaketi, mnakutanishwa na mtu mmoja ambaye atakuwa haegemei upande wowote, ambaye anaitwa mediator.
Ehe.
Kwa hiyo yule mtu atakuwa anawasikiliza na baada ya pale mtaafikiana jinsi ambavyo mtalipana. Na uzuri wa mediation ni kwamba baada ya hapo nyinyi wazee wawili, kama hivi ulivyotembea na hamaki, haitakuwa hivyo, itakuwa bado uhusiano wenu utakuwa
Hivi mzee Mwachamago anaweza kuja hapo mahali na akanilipa pesa zangu?
ndiyo mtaafikiana utaratibu ambao mtalipana, hapata haribika jambo.
Anilipe bana, nikatafute bibi wa pili na mimi.
Atakulipa, usijali, atakulipa, nina uhakika kabisa.
Eh? Una uhakika? Umesema ni lini?
Alhamisi tarehe 15 mwezi huu wa 5 mwaka 2025 pale Kwale, kuanzia saa 3 asubuhi, yani kuanzia saa 3 wewe fika pale.
Koti yetu pale pale Kwale. Umesema saa ngapi? Mimi sitofika saa 3.
Naam.
Jogoo likilia, mimi niko hapa.
Sasa hivyo, naam, hivyo ndio mtu ambaye anahitaji haki anafanya, sio kuzunguka na silaha.
Na mzee Mwachamago yuko hapa. Nipate pesa zangu. Kumbe mambo yako barabara barabara.
Ni rahisi, ni rahisi.
Lakini
Unajua shida ambayo iko mzee wangu ni kuwa kuna taarifa ambazo zinapelekwa mtaani na watu wasiokuwa na ufahamu, lakini taarifa hii tunayokupatia ndio sahihi kwako,
Pesa zangu nitazipata.
utazipata. Huo ni uhakikisho.
Mzee Mwachamago atakipata, nipe pesa zangu.
Ndio.
Mimi nitashukuru sana.
Na bado Mwachamago atakuwa rafiki yako.
Hewa. Sasa ngoja nikuulize.
Naam. Yes. Yes.
Nauliza, hii mediation unasema inaweza saidia Manchester ipate kikombe?
Naam. Bila shaka. Bila shaka.
Kweli?
Wewe ni mshabiki wa Manchester.
Basi Samba milele, Samba Sport milele.
Milele, milele, milele. Sasa chukua chungwa hii.
Nenda ukapoze moyo ukisubiri mediation na ukisubiri kikombe cha Manchester. Sasa hichi kisu kazi yake ni kukata chungwa.
Nyinyi ndio watu wa kuigwa.
Kweli kabisa.
Nyinyi ndio watu wa kuigwa.
Karibu wakati wowote.
Hii dunia ingekuwa haina fujo, mngekuweko wengi.
Milango Milango ya Samba iko wazi.
si mzaliwe wengi. Asante.
Kila wakati.
Asante baba.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Nashukuru.